Tumemaliza gemu yetu, matokeo yakuwa rafiki, dakika za majeruhi, dakika za mwishoni jamaa amepata goli. Ni hali ya mchezo, matokeo yakuwa rafiki kwa kweli. Nawapongeza wachezaji wangu, hasa safu ya nyuma ile, walicheza mpira mmoja mkubwa sana, walijituma sana. Mpira tu mbele ulikuwa ukai, kila wakipeleka mpira mbele mpira ulikuwa ukai, matokeo yake ndo yale. Tulipokuja kumtoa kiungo Punda, jamaa tena ndo akamiliki dimba la kati wakapata matokeo, lakini ndio hivyo, matokeo sio rafiki, tugange yajayo kakangu.
Ni kama yametuondoa sasa kwenye mstari ambao tulikuwa tunataraji kwenye njia yetu sahihi ya kwenda AFCON.
Ndio mchezo wa mpira, mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, lakini ndio hivyo, mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Wote tumeuangalia mpira, kwa kila mtu kaangalia ile kisawa sawa. Tumeona mistake iliyofanya, ujue sabu zile zenyewe naye hazikuwa rafiki, ndio hivyo. Unaweza ukafanya sabu ukawini, ukafanya sabu ukafeli. Tumefanya sabu leo tumefeli, lakini ndio hivyo, ndio hali ya mchezo wa mpira kaka.
Ni kama mechi nzima hivyo tulikuwa bado hatukutarajia kama tulikuwa tunahitaji. Yaani mechi inaendelea, hatuoni timu kwamba kuna kitu inakihitaji. Nini kimetukwamisha hii leo kwenye mchezo wa leo tofauti na mchezo uliopita tuliocheza ugenini?
Hapana, unajua siku zenyewe naye zilikuwa bandika bandua, na ukiangalia wachezaji wangu nyuma walicheza kwa dakika zote 90, walipambana. Mpira ulikuwa ukai nyuma. Haukai kabisa nyuma, ulikuwa ukai kabisa. Yaani mpira ukija wakawa mabeki zetu walikuwa wanapeleka mbele mbele, ulikuwa ukai sawa sawa, lakini ndio hali ya mchezo. Kwa hiyo ndio hivyo kilichotokea, ndio hivyo kakaangu. Tugange ajayo, kwa vile sisi tuna pointi 4 na wale wana pointi 4, tutapambana. Niger atakuja, tutampiga, tutapata alama 3. Najua wale kwa Algeria hawatoki, lakini sisi bado nafasi tunayo kakaangu.
Kwenye mechi iliyopita eneo la katikati lilisifiwa sana kwamba walifanya vizuri sana Mudathiri Himidi pamoja na Mzamiru Yassin. Lakini leo changamoto ya eneo la katikati ukiangalia wewe unaona nini?
Ndio hivyo tu, hali ya mchezo. Hali ya mchezo leo kwetu sisi haikuwa rafiki. Kwa hiyo tumelizika, ndio hivyo, japo matokeo ya mpira yanauma, yameniumiza. Kwa hiyo sina ujanja ndugu, nimekubaliana na matokeo. Mpira una matokeo ya kikatili, nimekubali kilichotokea, sina jinsi.
Umeloa na wewe.
Ndio maana yake nimetepeta kakangu.
Leo umetepeta leo. Eba, neno lako kwa Tanzania maanake da wameondoka na makasiriko sana.
Nimetepeta. Kweli wote wengi, asilimia kubwa, lakini wakae wajue ni hali ya mchezo. Tuna pointi 4 na Waganda wana pointi 4, kwa hiyo mechi inayofuata na Niger, tukusanye nguvu zetu kwa Niger angalau tupate alama 3. Najua Mganda hawezi kufunga Algeria, kwa hiyo nina imani Mungu atatujalia, tutasonga mbele. Matokeo yametumiza, matokeo sio rafiki, lakini ndio tutafanyaje? Ndio mchezo wa mpira, kuna matokeo ya kikatili. Hatuna ujanja.
Ulialia sana kuondoka kwa kiungo Punda pale katikati.
Ndio maana yake nafikiri tu mwenyewe mwalimu tu aliamua, sijajua kulitokea nini pale Mzamiru kuondoka kwake, kutoka kwake, na sabu zilikuja, sabu zilikuwa nyingi za ghafla. Mwalimu target ni lengo lake ni kulinda angalau tupate sare, lakini matokeo hayakuwa rafiki, ndio hivyo tumeshindwa dakika zote 90, hatujapiga hata shuti moja. Kwa hiyo sijajua kitu gani kilichotokea, lakini ndio hali ya mchezo. Kwa hiyo nimekubaliana na matokeo kakangu.
Ameingia Faisal Salum mechi yake nyingine ya pili, anapata dakika kadhaa za kucheza. Unamwonaje mwamba huyu?
Ndio hivyo wachezaji wetu wote ndio, yani wale wameumia, hata sisi tulivyoumia sisi na wao unajua wachezaji wetu nao wameumia. Tena wachezaji wetu wale pale kuna bonus vile vile wanapewa. Kwa hiyo ndio kilichotokea, ndio hivyo kakangu.
Kiwango
Umesikia habari?
Wao
chake vipi unakionaje?
Uhakika magoli alikuwemo humo.
Kiwango cha Faisal Salum.
ni mchezaji mzuri, lakini ndio hivyo. Yani yule akuumia peke yake, tumeumia wote wa Tanzania.
Magoli alikuwemo humo. Yaani wewe ungevua kofia tu, ungevua kofia.
Imetuuma. Hapa naelekea JK kaka kwenye Ramadhani Cup sasa hizi.
Yaani ungevua kofia magoli alikuwemo humo.
Ah, unaenda zako kwenye Ramadhani Cup?
Ramadhani Cup kidogo.
Poa poa mwanangu.
Haya.
Jomba.